Sisi hapa duniani kuna vipimo tofauti tofauti twapimana, tutaka kumjua huyu ni vipi, huyu ni vipi, huyu ni vipi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu vipimo viwili tu. Yaani cheo kwa Mwenyezi Mungu ni kwa mambo mawili tu basi. Hapa waweza kuwa na cheo labda kabila yako, labda ukoo wako, labda pesa zako, labda familia yako, labda vitu vingi hapa vamfanya mtu apate value, vya kipumbavu pumbavu. Lakini vitu ambavyo kwamba ni vya uhakika ni hivi alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vitu viwili tu. Kipimo kwa Mwenyezi Mungu ni vitu viwili tu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, kitu cha kwanza elimu. Mwenyezi Mungu kipimo ni elimu ya kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa Mwenyezi Mungu wewe kuwa na value kwanza ni uwe na elimu, na elimu kama nilivyoelezea, kila elimu ambayo itakuweka karibu na aloiweka elimu hiyo ndio iite elimu, nyingine yote usiite elimu, iwe itakavyokuwa, biology, psychology, physics, sijui ni chemistry, sijui, maadamu itakuweka karibu. Unajua kuna viumbe Mwenyezi Mungu ameviumba, hakuna kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu kiko. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mulhid. Mnamuhitaji mulhid, mtu anayekataa Mwenyezi Mungu, atheist. Hata amejaribu, anaviona, amejaribu kumjadili wapi? Kilomfanya yeye arudi katika Uislamu ni mbu. Ha? Huyu huyu mbu. Kivipi? Alikaa akamsoma mbu. Unajua yeye ni mtu apenda kusoma. Unajua ndio hiyo elimu isiyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu inaweza kutoa kwenye mipango. Ndio nakwambia si kila elimu yatakiwa. Elimu ikuweke iqra bismi rabbika. Alikaa akamwangalia huyu mbu. Huyu mbu huzaa vipi? Mbu akitaka kuzaa hujifinya mwenyewe, akajikamua, lakini akijikamua hutoka kama mayai kwenye mwili wake. Yale mayai hutona kwenye jani, na lile jani huwa yako kwenye maji, alafu yeye hufa akaata mayai. Yale mayai yakakua, yakapasuka, yakawa nini? Mbu. Na wale mbu nao wakitaka kufa hufanya tena vile vile. Akakaa akasema, hawa ngawa kama ule kuku siwekewa mayai, kisha ule kuku akawalea. Sasa wao na usema pengine atawafundisha, pengine huambia jamani, yeye mtaka mkeo hivi. Sasa wale hawakumuona hata mama aliwafundisha yale mpangilio ule kwamba kila atakayekuzaa hujikamua yeye akafa. Yaani ule akisha kujikamua akizaa mayai 50, mayai 30, yeye atakufa. Sasa familillah, yale mayai yatakuwa hayawi. Bila shaka huwa sitaona mbu bado wako, hakuna mwaka ukasema mwaka huu mashallah hakuna mbu. Sasa hawa waliowafa hii nidhamu, huu mpangilio, sema haiwezekani, lazima kuna nani? Mola. Yeye akatukua kuku na bitamai. Mwenye bitamai kuna mabata ukaa ndani ya nini? Ya maji. Wale mara nyingi kutoka nje tu kuzaa. Akachukua mayai akaya mix ya bita na ya kuku, akamwekea kuku. Kuku akalalia mpaka vifaranga tayari vikatoka. Vile vifaranga vilipotoka, wale watoto wa kuku wote wakakwenda chini ya mamake, wale bitamai kwa kwenye maji. Sikuwa ni kuku waliwatukua, hatwendeni kwenu ni huku. Wao wenyewe waliangalia, na Mungu kama wapa harufu mayai yale, wakaenda rupa kwenye birika la maji, wakaingia ndani. Sema subhanallah, hakuna weza kupanga mipango hii ila nani? Allah. Sasa umeona saa nyingine vitu ukiviangalia kwa undani vinakuweza vamsilimisha mtu ambaye kwamba alikuwa yeye ni adui ya Uislamu. Hakuna hoja, hakuna qala Allahu, hakuna. Sasa ni muhimu elimu Iwe itakuweka karibu na yule aliyoiweka. Kwa hiyo kipimo cha kwanza kwa Mwenyezi Mungu ni elimu. Elimu. Kipimo cha pili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitumia ile elimu. Mwenyezi Mungu asemaje? Walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja ana daraja yake, lakini daraja hii aipata vipi? Kwa kupewa tu? Kwa aliyoyafanya. Leo kuna watu wasifiwa, kuna watu washangiliwa, hawakufanya, hawajafanya, warongo kama wao hakuna. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, usione wewe watu wana ile population uliokuwa nayo na msukumo wa watu, ni sisi tu huku tunaishi umaskini, shilingi 500 ya uko tayari upige makelele. Lakini wenzetu, mimi nashangaa safari moja kuna rafiki yangu kutoka Ulaya alikuwa huku, mara ghafla ananiambia bwana, mimi itabidi nisafiri. Uenda wapi? Asema bwana, kwetu kuna by election. Sasa wewe wakata likizo lako kwa ajili ya kukimbia. Akasema kwetu ni muhimu kuvoti. Voti kwetu ni kitu very important, kwa sababu sisi kwanza tuangalia kweli ni yupi yuko active, kabla hajachaguliwa amefanya kitu gani. Na kufanya ni sio kwamba nikiwapa watu 50 50, akija akipita mahala gari atamwaga mwaga pesa. Ana miradi, vijana wengi amewatoa katika matatizo, ametengeza maskuli bila kuambiwa, ametengeza sijui maspitali bila kuambiwa. Yani alijituma, hajatakiwa kutumika. Kwa hiyo akitumwa atatumika. Lakini wewe ati mkinichagua nitafanya, ulitufanyia nini mpaka tukuchagua? Asojituma kabla hajatumwa hatumiki wakati wa kutumwa. Sijui mmenifahamu hii kaida. Asotumika kabla hajatumwa hatumiki wakati akitumwa. Sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cheo si kwa kusifiwa. Walikullin, Mwenyezi Mungu anasema ni kwa kila mmoja. Darajatun, ana daraja kubwa, lakini hizi daraja zatokamana na sababu gani? Utajiri la, umaskini la, mimma amilu, kwa yale aliyoyafanya. Kwa hiyo mwanzo uwe na elimu, kisha uifanyie kazi hii elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana tuipige makamama elimu, na elimu haina time. Usiseme mimi kuisha tena. Ubado maadamu uko hai, angalia ni kipi utakisoma kikuweke karibu na Mwenyezi Mungu, shikamana nacho. Na ndiyo kitu pekee yake Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikinai nacho wala usitosheke nacho. Akamwambia waqul rabbi zidni, basi kitu peke yake, ya Rabbi mimi nizidishie elimu, ndio kitu nakitamani. Sasa ikiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye muallimi mkubwa, aambiwa zidni ilma, mimi na wewe tusitosheke, tuangalie watoto wetu. Hivi sasa waenda kufunga maskuli, umewapangia mipangilio gani ya kwenda kumjua Mola wao, ya kwenda kuijua dini yao? Ni masuhulia haya. Faragha mbaya time. Kuna skuli zimeshaanza kufungwa, kuna skuli wameshafunga, kuna wengine wafunga leo mpaka Januari, miezi miwili hiyo. Usimpangie mtoto wako sijui nitaka ende Dubai, nitaka ende wapi, mpangie ende akamjue Mola wake. Kama wewe jihesabu yako amekwisha, basi amwangalie mtoto wako. Ni jukumu letu hili. Thumma la tusalunna yawma idhin anin naim. Wanaviona tuambia naim, makusudio ni watoto. Kwa hiyo tuangalie tutawapeleka wapi watoto wetu kwenye huu msimu ambao kwamba ni wa shule kufungwa, wapate angalau waijue dini yao, wapate kusomeshwa practical namna ya kuswali, namna ya kutawadha, namna ya kutayamam, namna ya kumosha maiti. Wapangie hata kama angalau uchache baina magharibi na isha, ikiwa si time zote, sio wakhalasi watoto sasa watorebe mitaani hakukaliki sasa, ni kukorofishana, ni kupigana, ni kutukanana.
Tuwadhibitini watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.